Ahlan wa sahlan marhaban, ana Abuna Saimuni fi alkanisa, ana mudaris fi lugha arabia. Ahlan wa sahlan, ana sayyidi, ana jamil, ana mumtaz alyawmi, ana mumtaz. Ahlan wa sahlan marhaban jamian, suritu birikaika, suritu birikaiki, suritu birikaikum. Ana wariktu al-sakhri mabamba, al-kalia sakhri mabamba, walakin aishu fi al-Kigoma. Al-Kigoma. Ana Abuna, ana Saimuni, ismi Saimuni fi al-kanisa Kigomania, Tanzania, Katolikia. Ahlan bikum, ahlan bika, ahlan wa sahlan jamian. Karibuni sana ndugu zangu, ni vipindi vya lugha ya Kiarabu. Jifunze lugha ya Kiarabu. Leo hii tuna mambo matano tu ya kujifunza katika lugha ya Kiarabu. Kwa mfano ukitaka kusema mimi ni mzima, unasemaje kwa lugha ya Kiarabu? Unasema ana bikhairi. Ana bikhairi. Ana ni mimi. Ana bikhairi, bikhairi. Ana bikhairi, yani mimi ni mzima. I am fine. Ana bikhairi. Ana bikhairi. Hiyo ndio yani mimi ni mzima. Ana bikhairi. Aha, hapo ndo una express sasa feelings zako kwamba ana bikhairi, hiyo ni mimi ni mzima. Ana bikhairi, mimi ni mzima. Kwa hiyo unaweza kusema ana bikhairi au ana jayid au ana sayid, yani niko good, I'm good, niko vizuri. Ana jayid au ana bikhairi. Kwa hiyo hiyo ni namba moja, ukitaka kusema mimi ni mzima. Lakini katika lugha ya Kiarabu ukitaka kusema pia mimi ni mzima na wewe je? Mimi ni mzima na wewe je? Unasema ana bikhairi wa anta. Ana bikhairi, bikhairi, sio bikhairi, bikhairi. Ana bikhairi wa anta. Ana bikhairi wa anta. Kwa sababu mtu anaweza akakuuliza kefaki. Mara nyingi hii ni lahaja kefak, lakini unaweza kaulizwa katika lugha Arabia alfusiha, lugha ya Kiarabu ambayo ni fasihi, utaulizwa kaifa haluka kama ni mwanaume, kaifa haluki kama ni mwanamke, kaifa halukum, kaifa halukum, kaifa halukum, yani habari zenu ninyi nyote. Kwa hiyo akikwambia kaifa hailika au kaifa hailukum, kaifa hailukum au kaifa hailiki, utasema ana bi khairi wa anta. Ana bi khairi wa anta, mimi ni mzima, wewe je? Haya, unataka kusema jambo la tatu, unataka kusema mimi ni mzima namshukuru Mungu. Mimi ni mzima namshukuru Mungu. I am fine, I thank God. I am fine, I thank God. Mimi ni mzima namshukuru Mungu. Swahili. Mimi ni mzima namshukuru Mungu. Utasema bi khairin alhamdulillah. Bi khairin unaweza kusema bi khairin alhamdulillah. Bi khairin alhamdulillah. Mimi ni mzima namshukuru Mungu. Jambo jingine unaweza la nne unasema labda nina siku nyingi hatujaonana. Utasema la narak mudhu muda. La narak mudhu muda, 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 muda. La narak, la narak mudhu muda. Muda ni ule muda kabisa. Namba 5 ya mwisho, mtu akitaka kuambia siku njema, siku njema unasemaje? Utasema yauma jayid, yauma jayid au yauma said, yaumi, yaumi, Ni siku, yauma ni siku. Kwanza yaumin, unasikia yaumin din, ihdina siratal din, yaumin din, yaumin din, siku ya dini ambayo kwa Waislamu wao wanasema siku ya mwisho ndio wanaita siku ya dini, yaumin din, siku ya Bwana, siku ya alkiyama, alhisabu. Kwa hiyo hapa mtu akitaka kuambia nakutakia siku njema anasema yauma jayid, yauma jayid au yauma said, yauma said, nakutakia siku njema, siku njema, yauma jayid. Kwa hiyo unaweza kutumia yauma jayid, yauma said. Ahlan wa sahlan, marhaban, shukran jazilan, maasalam. Maasalama maana yake kwa heri. Subscribe, usiende mbali na channel yetu. Ni mimi Father Liberio Kigoma.